Dozen Selection.
Tangu majuzi kwenye page ya Instagram ya Majizzo, Profesa mkurugenzi wa EFM na TVE alikuwa akiposti picha ambazo zikimuonyesha akiwa kama amechoka sana na mavazi ambayo ni ya kijijini sana. Kwa hiyo watu tukawa tunaamini kwamba hapa kuna kitu ambacho anakileta. Baada ya historia ambayo inatembea sana kuondokewa na wafanyakazi wake ambao walikuwa wanafanya kazi EFM na TME wapo kwenye media zingine. Namzungumzia Kitenge na Hando. Sasa kwenye posti zake Majizzo alikuwa akiposti picha lazima ike hashtag ya Telescope. Watu wakawa wanajiuliza hii nini ambacho kinakuja kwa Majay? Telescope anamaanisha nini? Telescope nini kinakuja? Sasa leo ametufahamisha kwamba ni kama ameamua kuanza upya na kuanza safari upya ya kutafuta watangazaji wengine ambao wataifanya EFM na TVE iweze kuwa bora zaidi kama ilivyokuwa mwanzo. Na ukipita kwenye page yake Instagram leo utaona clip ambayo inaonyesha ameanza safari ya kwanza kabisa kumtambulisha mrithi wa Maulid Kitenge kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi kwenye upande wa kusoma magazeti. Masanja Mkandamizaji amechukua nafasi hiyo ambayo Kitenge alikuwa anasoma magazeti mida hii hapo. Temu hii hapa ni magazeti yanasomwa na Masanja Mkandamizaji. Hiyo ndio safari ya kwanza ya profesa ambayo ameweza kuianza. Kwenye clip ambayo ameweza kuiposti imeeleza kwamba bado kuna mwendelezo, kitaendelea nini huko mbele. Lakini cha msingi subiri tu, mimi nitakufahamisha kwenye Get to Know ya Dozen Selection nani ambaye atafuata pale EFM na TVE baada ya kuondokewa na watangazaji wake wakubwa Majay Professor. Niite mchizi kichizi, endelea kubaki na Dozen Selection.